Nimjue Yesu ili tuweze kuendelea.
Kweli kabisa, mkono wako umetenda.
Ni ukweli kabisa, mkono wako umetenda.
Nimeona rehema zako, nimeona neema yako, nimeona fadhili zako.
Nimeona rehema zako, nimeona neema yako, nimeona fadhili zako.
Bwana, umenitetea, umeniruhusu tena niwe nyumbani mwako.
Bwana, umenitetea, umeniruhusu tena niwe nyumbani mwako.
Hili sio kusanyiko tu, bali una kiu kuona watu ambao wanakuja kukuabudu, wanakuja kusikiliza.
Hili sio kusanyiko tu, bali una kiu kuona watu ambao wanakuja kukuabudu, wanakuja kusikiliza.
Mimi ni mmoja wao, niko tayari kusikia.
Mimi ni mmoja wao, niko tayari kusikiliza.
Ninaomba unisamehe kila nililokosea, unipe nafasi sasa ili nikusikie.
Naomba unisamehe kila nilipokosea, unipe nafasi sasa ili nikusikie.
Neno lako ni la uzima, liumbe uzima ndani yangu.
Neno lako ni la uzima, liumbe uzima ndani yangu.
Asante Mungu kwa kuwa uko nami sasa.
Asante Mungu wangu kwa kuwa uko pamoja nasi sasa.
Nakataa uchovu, nakataa usingizi, hali ya kusahau kwa jina la Yesu.
Nakataa uchovu, nakataa usingizi, hali ya kusahau kwa jina la Yesu.
Nakataa dharura kwa jina la Yesu.
Nakataa dharura kwa jina la Yesu.
Uwepo wako Bwana uwe pamoja nami.
Uwepo wako Bwana uwe pamoja nami.
Shangilie Bwana kwa makofi mengi.
Amen.
Unaweza ukapata nafasi yako sasa.
Amen.
Nichukue nafasi kukusalimu kwa jina la Yesu Kristo, na moja kwa moja nikukaribishe katika ibada ambayo sasa imeanza. Kawaida asubuhi kama hii tunakuwa na kipindi cha Sunday School, lakini tuna wiki la semina, kwa hivyo badala yake tutakuwa na somo la semina ambalo litaendelea. Kwa kuwa tunafuatiliwa na wengine ambao mko hapa, wengine wako maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi hii, basi tunatumia fursa hii kuwakaribisha. I want to use this opportunity to welcome everyone who is following us from anywhere in every continent of this world. We are now here starting the Word of God and we have a seminar. So we are welcoming everyone. Feel free to be with us and follow us in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ukishakuwa live unakuwa sasa uko kimataifa zaidi, kwa hiyo nakaribisha watu wote. Msalimie jirani yako tena, mwambie karibu kwenye ibada. Amen. Basi tuna somo moja linaendelea, linasema, tunajifunza somo linasema kupambana na changamoto kwa njia ya maombi. Tunajifunza namna ya kupambana na changamoto kwa njia ya maombi. Kupambana na changamoto kwa njia ya maombi. Neno kupambana manake ni vita. Lakini vita hiyo maandiko yanasema si vya mwili, ni vita vya roho. Kwa hiyo tunapojifunza kupambana manake tunapata kozi kabisa ya kutusaidia ili tuweze kupambana na changamoto ambazo zinatukabili. Lengo la somo ni kuwajengea waamini uwezo wa kupambana na changamoto zinazowakabili kwa njia ya maombi. Manake tunamjengea mtu uwezo wa kupambana na changamoto zinazomkabili. Pamekuwa na shida ambayo kumekuwa na waumini siku hizi ambao hawajiwezi sana. Hatukatai kumtegemea mchungaji, lakini ni vizuri sana uwe na mahali unapoweza binafsi ukaanzia kwanza, ili pale ambapo unaona imeshindikana uombe msaada kwa mchungaji wako. Kwa hiyo kuna shida iliyopo siku hizi, muumini anataka kila kitu. Tunapigiwa simu mtu akiwa na mafua, baba ninaomba uniombee. Tunapigiwa simu wakati mwingine mtu anakuja shida, ukiangalia kwa namna alivyo angeweza kupambana nayo mwenyewe. Na si muda mrefu tutaanza kupigiwa simu tuje kuombea chakula, maana tutakuwa na watu ambao saa nyingine hawawezi hata kuombea chakula. Na ukiangalia changamoto ilivyo sasa hivi, tuna matatizo ya doctrine. Siku hizi kuna huduma nyingi, wengine ukienda hawakuambii, hawakufundishi hata jinsi ya kuomba. Unafundishwa kubeba maji, kubeba mafuta na nini na chumvi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni rahisi kwa mtu ambaye hawezi kuomba na lala tu kama mzigo. Kwa hiyo basi, kutokana na hali kama hiyo, Tunaona kama ni changamoto ambayo inaweza ikatuathiri. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kupambana na changamoto. Kila mmoja awe askari, awe na uwezo wa kupambana. Pale ambapo hawezi, anaweza kushirikisha mpendwa mwingine. Pale ambapo imeshindikana, anaweza kushirikisha wazee. Maandiko yanasema wazi, kama kwenu kuna mtu hawezi, yani amezidiwa, awaite wazee. Kwa hiyo kuna hatua zipo za namna hiyo. Ndiyo maana tunajifunza ili tukujengee uwezo wa kuweza kupambana na changamoto zinazokukabili. Kwa hiyo tunaenda kwa hatua zile zinazokushinda, shirikisha. Lakini tujifunze, kila mtu ajifunze. Sasa hivi hali ni mbaya kuliko vile ilivyokuwa mwanzo. Kama mtu atakuwa amelegea, hali itakuwa mbaya sana. Na wakati mwingine inaweza ikakukuta kwenye mazingira ambayo hapo hakuna mchungaji, hapo hayupo mzee wa kanisa, ni wewe mwenyewe. Lazima udhibitike kwa huyo Yesu unayemwamini, watu wamuone. Kwa ni lazima umejifunza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo lengo la somo nimesema tunamjengea muumini uwezo ili aweze kupambana na changamoto zinazomkabili. Na katika maelezo tulisema ya kwamba changamoto ya mtu isipopatiwa ufumbuzi mapema inaweza kuathiri hatima yake na watu wanaomtegemea. Changamoto isipopatiwa ufumbuzi mapema, athari yake ni juu ya mtu mwenyewe na watu wanaomtegemea. Kama kuna vitu havitakiwi kulelewa muda mrefu, ni changamoto. Ikitokea ni lazima ishughulikiwe mapema. Hiyo haijalishi unataka ama hutaki, lakini ni lazima ujilazimishe kuwa tayari, kwa sababu unalazimika kufanya hivyo, kwa sababu ukizubaa sana hautaiweza baadaye, itakuathiri wewe na wale wanaokutegemea. Changamoto nimesema isipopatiwa ufumbuzi inaathiri wale, inakuathiri wewe na wale wanaokutegemea. Lakini pia tuliangalia, tunapoongelea changamoto tuna maana gani? Changamoto tulisema ni hali, yani ni tukio au hali inayomweka mtu katika njia panda. Ni tukio au hali inayomweka mtu katika njia panda. Unajikuta haujui uende njia gani kutokana na namna changamoto ilivyokutokea. Kwa unajikuta uko kwenye njia panda kiasi ambacho haujui wewe mwenyewe niende kushoto au niende kulia. Kwa hiyo changamoto ndio iko hivyo. Kwa hiyo inapotokea kama hiyo na hauna mazoea kwa maana ya tabia ya kuomba, hutaweza kutoka. Sasa haimaanishi kwamba ikija kwa sababu inamweka kwenye njia panda inamaanisha basi huwezi kutoka. Hapana, tunaweza kutoka, lakini tukitumia maombi. Ndiyo maana somo linatuambia kupambana na changamoto kwa njia nini? Ya maombi. Maombi huwa yanatumiwa kushughulikia mambo mbalimbali. Sasa changamoto ni moja ya vitu ambavyo vinahitaji maombi ili viweze kushughulikiwa. Na changamoto yenyewe huwa haiangalii level ya mtu kielimu, haiangalii level ya mtu kwa cheo, haiangalii level ya mtu labda kwa hali, awe ni tajiri au maskini. Changamoto inaingia na kwa bahati mbaya haina chanjo. Tumeona wakati tumepata changamoto ya kiulimwengu, tulipata changamoto ya COVID-19 ambayo ilionekana kwamba inabidi watu wapewe chanjo. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto ya kiulimwengu. Yenyewe ina chanjo kwa sababu ni kitu cha kimwili, lakini spiritual challenges can be only solved by prayer. Yaani changamoto ya kiroho inaweza ikatatuliwa kwa nini? Kwa maombi. Na ashukuriwe Mungu kwamba hii ndio silaha kubwa ambayo wengine hawana. Kwa hiyo tuna sababu ya kujidai kwa sababu tumeruhusiwa kutumia maombi kama njia ya kutatua changamoto zetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kwa maelezo mengine tusema hivi, changamoto ni hali au tukio lenye utata ambalo shabaha yake ni kumwondoa mtu kwenye ramani yake. Ni hali au tukio lenye utata ambalo shabaha yake ni kumwondoa mtu kwenye ramani. Haipingiki kwamba kila mtu hapo yuko kwenye ramani.
Akizaliwa mtoto anazaliwa kwenye ramani, ana ramani maalum Mungu amechora kwa ajili yake. Hata unapooa, mnapoanza maisha ya ndoa, inaanza ramani ya kutembelea. Sasa inakuja changamoto ili ikuhamishe kwenye ramani. Lengo ni kukuondoa kwenye ramani ili usikae kwenye ramani. Kwa hiyo ndiyo maana ya changamoto yenyewe ni tukio, ni hali au tukio lenye utata linalomuondoa mtu kwenye ramani. Kwa hiyo ukiwa kwenye ramani inakuja hiyo changamoto ikutoe. Tumeshuhudia watu wengi ambao walikuwa wanamtumikia vizuri Mungu, labda kwa level ya uimbaji, labda kwa level ya uinjilisti, labda kwa level ya mzee wa kanisa au shemasi na kadhalika, na huduma mbalimbali ndani ya nyumba ya Mungu. Lakini zilipoingia changamoto, mdororo wa kazi ndipo ulipoanzia. Iwe ni muumini katika hali ya kawaida, utaanza kuona ibada zinapungua. Ukimuuliza nasema nina changamoto. Changamoto ikikukuta alafu ukajifanya kulala, inajiimarisha au inatanuka, alafu inakuathiri kwa sehemu kubwa, alafu utakuta umepoteza vingi. Unajua, tunapohudhuria ibada tunajengwa kiroho, tunaongezewa nini? Tunaongezewa misuli ya imani. Kuna vitu vingi vinaongezeka. Kwa hivyo sasa, wakati unalala wenzio wanaendelea, maana yake utakuja kukumbuka umeshaumia sana na tayari una, yani ili umfikie mwingine unahitaji muda mrefu sana. Kwa hiyo changamoto kazi yake ni kumwondoa mtu kwenye ramani. Hiyo ndio shabaha kubwa ya changamoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini pia tuliona kwamba pana tofauti ndogo kati ya jaribu na changamoto. Ukisoma katika Biblia ni vitu ambavyo ni kama vinafanana hivi. Kuna changamoto lakini kuna jaribu. Jaribu lenyewe huwa linahitaji uwe na moja, imani; mbili, uvumilivu; tatu, upendo. Hayo ni baadhi ya mambo unahitajika kuwa nayo ili uweze kushinda jaribu. Uwe na uvumilivu, uwe na imani, uwe na upendo. Maana yake jaribu lenyewe linakuja kuthibitisha hivyo vitu viwili kama viko hai au la. Kama haviko hai, maana yake jibu linapatikana. Jibu linapatikana. Lakini changamoto yenyewe ni kikwazo, kwa jibu fupi ni kikwazo. Lenyewe ni kitu kinachokwaza mtu ili asiweze kuendelea na jambo ambalo alikuwa akiendelea nalo. Kwa hiyo jaribu na changamoto tofauti yake ni hiyo. Jaribu ni kipimio cha kiroho kinachobainisha kiwango cha upendo, uvumilivu na imani ya mtu kwa Mungu. Narudia, jaribu ni kipimio cha kiroho kinachobainisha kiwango cha upendo, uvumilivu na imani ya mtu kwa Mungu. Hiyo ndo kazi ya jaribu yenyewe, ni kipimo, na mara nyingi kinakuja pale ambapo kuna vitu ambavyo tayari ulishafundishwa. Kwa hiyo unakuja kupimwa uelewa wako ukoje, unakuja kupimwa uchekiwe. Sasa kwenye eneo la upendo, maandiko yanasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Sasa linapoingia jaribu, linaingia hapo ili lione unabaki na msimamo kiasi gani kuendelea kutetea upendo ulionao kwa Mungu. Katika kitabu cha Warumi tunasoma habari za Paulo. Paulo katika Warumi sura ya 8 mstari ule wa 35. Biblia inasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana tumekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo huyu anatuonyesha kiwango cha upendo alichonacho kwa Mungu. Anajaribu kuangalia baadhi ya maadui wanaoweza kumtoa kwenye huo upendo. Sasa kama jaribu litapitia kwenye eneo la njaa, halimwezi kumtenganisha na Kristo. Na yeye aliwahi kusema, akasema, mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Hii ina maana kwamba Yesu Kristo akiwa kwenye maombi siku 40 alikuwa jangwani na akaja mjaribu au Ibilisi. Jaribu lake la kwanza kabisa alimwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, na mimi niamini kweli ni mwana wa Mungu, amuru jiwe liwe mkate. Kwa unaweza ukaona alikuwa na cheki maeneo ya njaa. Kwa kuwa Yesu amefunga siku 40, maana yake angekuwa na njaa. Kwa akamwambia amuru jiwe liwe mkate. Unaweza ukaona kama haina madhara, kwa sababu kama angeamuru jiwe likawa mkate na hajaiba, ametengeneza yeye, si mwana wa Mungu, ameamuru yeye likawa mkate akala, unahisi dhambi ingekuwa wapi? Ametengeneza mwenyewe, shida ingekuwa wapi? Lakini shida ni kwamba angekuwa amemtii aliyemwambia. Kwa hiyo shetani alikuwa anacheki maeneo ya nini? Maeneo ya njaa. Yesu akashinda. Sasa Paulo anaposema mnifuate kama anavyomfuata Kristo, maana yake anamwona Kristo mwenyewe alishinda kwenye eneo hilo. Yesu akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Sasa hapa anasema hakuna njaa wala dhiki wala shida wala adha vitakavyonitenga na upendo wa Kristo. Kwa hiyo mtu ambaye anajaribiwa, kinachowindwa ni upendo alionao kwa Mungu. Kinachowindwa ni upendo alionao kwa Mungu. Lakini kinachowindwa kingine ni kiwango cha uvumilivu alichonacho kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kinachowindwa kingine ni kiwango cha imani alionayo kwa Mungu. Kwa sababu tutathibitishaje imani yako ni imara? Ni wakati wa majaribu. Na ikumbukwe kwamba majaribu ni sehemu ya maisha. Yenyewe huwa hayakai kwa muda mrefu, ila inategemea. Kuna jaribu la muda mfupi, kuna jaribu la muda mrefu, lakini kwa ujumla yana vikomo. Kwa ujumla yana vikomo. Maandiko yanasema Mungu atafanya na mlango wa kutokea, lakini ni baada ya kwamba umemaliza kipindi chako cha kujaribiwa, yaani kozi yako umehitimu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo na hakuna maombi ya kuondoa majaribu. Ukiona umepita kwenye majaribu, hakuna maombi ya kuzuia au maombi ya kufuta kabisa majaribu yasiwepo. Ila unapokuwa kwenye majaribu ama unapopita kwenye changamoto, unisikize vizuri, kuna changamoto, kuna jaribu. Hapo bado naelezea jaribu. Unapopita kwenye jaribu au kwenye changamoto, una kanuni nyingine tu ya kufuata kwamba unapopiga magoti kuomba, unaomba vitu vitatu. Namba moja, unaomba ili mawasiliano baina yako na Mungu yaimarike, wala yasiyumbe. Mawasiliano baina yako na Mungu yaimarike. Hakuna kitu kibaya kama kuwa kwenye jaribu au kuwa kwenye changamoto halafu mawasiliano hayapo. Maana yake ni rahisi sana kuanza kwenda kwa kubahatisha. Na hakuna kitu kibaya kuingia kwenye njia ambayo sio sahihi halafu umebahatisha. Mpaka utakapokuja kujulikana kwamba sio sawa, inawezekana umefika mbali sana. Kwa hiyo itakugharimu sana kurudi kujiweka sawa. Kwa hiyo naomba ili upate nini? Mawasiliano, ili Mungu na wewe muendelee kufanyaje? Muendelee kuwasiliana. Yesu alitumia kanuni hiyo wakati alipoenda kuomba mbele ya wanafunzi, akawaambia tuombe. Akajitenga nao kidogo, akasogea mbele akaomba, na wenyewe wakaendelea kuomba. Sasa alipoenda kuomba, alikuwa na hali ambayo kwa kweli yeye mwenyewe amesema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Lakini maandiko yanatuambia malaika walimtia moyo. Malaika walimtia moyo. Maana yake nini? Mawasiliano yalikuwepo. Hakuna kitu kibaya kama kwenda msalabani halafu hakuna mawasiliano. Kilichomsaidia yuko msalabani, watu wanamdhihaki tu. Wewe uliokoa wengine, si uliokoa na wewe. Kwa nini bado ana amani?
Anaumia sawa, lakini kuna amani ya ndani kwa sababu ya mawasiliano. Bwana Yesu apewe sifa. Muulize mwenzio, msalaba wako ni upi na unajibu nini kwenye msalaba ulionao? Yesu anateswa, anadhihakiwa vibaya mno, lakini bado anawageukia. Alafu anamwambia Baba, wasamehe watu hawa, maana wajua walitendalo. Kinachomsaidia kutamka hayo ni yale mawasiliano. Kama mawasiliano hayapo, tayari huyu mtu anayeteswa ataanza kulaani. Sasa na ninyi mmenitendea, na ninyi mfe. Mungu ninayemtumikia awaue wote. Naona kwa nini hakuna mawasiliano? Lakini tunamwona pia Stefano wakati naye anateswa, kwa sababu kulikuwa na mawasiliano, anapigwa mawe, anachakazwa, lakini akiinua macho anasema namuona mwana wa Adam ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Anaonaje bila mawasiliano? Maanake pale kuna mawasiliano. Na akapata nguvu ya kuambia Baba, uwasamehe watu hawa na usiwahesabie kosa lolote. Kwa hiyo mtu anakuja kufa sawa, lakini ameenda akiwa na amani na mawasiliano yapo. Kuna watu wanasali lakini mawasiliano yalishakufa muda mrefu. Sasa unashangaa siku nyingine anaumwa anataka kufa, anapohangaika mpaka unashangaa. Kwa sababu point ya kufa ikaribia, unaanza kuelewa kwamba hapa nahama dunia. Unaanza kuona hali ya hewa inapobadilika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mwingine napata nafasi ya kuaga. Nilimwona mtu mmoja alikufa mbele ya macho yangu. Akawa amezidiwa. Alikuwa anakula chakula ameegemeshwa kwenye mchago hivi, ameegemea mahali. Sasa baadaye tukaona amesita kula. Alafu baada ya muda tukaona macho yamebadilika kidogo namna hii. Tunamuongelesha haongei. Kama muda wa dakika 3 hivi tumeanza kuwa na hofu. Baada ya muda tukaona kidogo amerudi. Alafu akasema muda wangu umefika, kwa hiyo mimi ninaondoka, malaika wananisubiri. Kwa hiyo mimi naondoka, tukutane mbinguni. Rasmi akaondoka. Nini kilisaidia? Mawasiliano. Muulize mwenzako, kuna mawasiliano kati yako na Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapoingia kwenye jaribu au changamoto, kanuni ni ile ile, unaomba mawasiliano. Naomba nisikuchanganye, hapa niko kwenye majaribu, lakini somo langu ni changamoto. Hapa nakupa tofauti kidogo kati ya jaribu na nini na changamoto. Kwa hiyo unaomba mawasiliano, sio kuyaondoa majaribu. Majaribu ni mtihani. Kwa lugha nyingine tunaita mtihani. Hakuna mwanafunzi ambaye amesamehewa kabisa atasoma bure. Asome bure yeye, hakuna mtihani atakaopewa, haipo. Ili tupime ana akili, apewe mtihani. Tena mtihani mwingine unakuwa mgumu, ili na unapoonekana uko vizuri, maswali yanabadilishwa ili upimwe kama kweli unaweza. Ndiyo maana kuna maswali tunapewa shuleni yanatofautiana. Ukienda nasari wana maswali yao, lakini ukienda kuanzia la kwanza wana maswali yao wanaopewa. Kila ukisogea darasa, manake wanaamini uliposogea darasa umejifunza vitu vingine. Kwa hiyo unapewa maswali mengine yenye kiwango tofauti na anavyofanyiwa chekechea. Ukienda sekondari utakutana na maswali ambayo yamepevuka tena kidogo. Ukienda advance kuna maswali tena hivyo. Kwa hiyo kila swali linaendana na hali ambayo kile ulichojifunza. Kwa hiyo Mungu anasema hatujaribu kupita kawaida yetu, ila anafanya na mlango wa kutokea. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba yeye amesha kufundisha. Ndiyo maana hivi tunavyojifunza sasa hivi, baada ya hapo mtihani utakuja. Situngi mtihani mimi, lakini utakutana nao na utaujibia kwenye chumba chako. Hakuna chabo pale, utakuwa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mitihani mingine mnakaa pamoja, unaweza kupiga chabo. Nilikaa na mwanafunzi mmoja darasa la 4. Yule mwanafunzi tuliyekaa pamoja, kwa sababu alikuwa ananiamini, alikuwa anaangalia. Sasa nikashangaa, nimeandika jina langu na yeye ameandika jina langu hilo hilo, ubini kila kitu. Sasa mpaka nikamshtua, sasa hili jina langu wewe andika la kwako. Ah, sawa. Ndio akabadilisha jina sasa pale. Unaona, mkabadilisha jina. Mpango wake ni kwamba huyu kwa kuwa namwamini, kila anachoandika na mimi naandika hivyo hivyo. Kila anachoandika na mimi naandika hivyo. Angepatia huku kwingine, lakini kwenye swala la jina angetakiwa ajue kwamba ana la kwake. Sasa ndo kama hivyo, sasa akili ilianza zaidi, akaona a copy ya paste kila nini, kila kitu. Sasa kwenye mtihani unaweza ukafanikiwa kukopi na ukapesti, lakini kwenye majaribu ni mtu binafsi. Kwenye majaribu ni mtu binafsi.
Hakuna cha kwamba nitapiga chabo kwa mtu. Fulani alishuhudia juzi Mungu amemtendea, kwa hiyo nitapiga chabo. Hakuna. Kila mtu anatestiwa kwenye chumba chake. Na ndio maana majaribu mengine yanakuja usiku. Hivi tuko kwenye ibada wote namna hii. Kuna muda tutaachana usiku saa 8, jaribu linaanza chumbani kwako mwenyewe. Kule hakuna mzee wa kanisa, hakuna mpendwa mwenzio, hakuna, uko mwenyewe, unajaribiwa peke yako. Kwa hiyo mambo ya kufanya tulisema, unapoomba kwa ajili ya majaribu, shughulika na nini? Shughulika na mawasiliano. Shughulika na mawasiliano. Sasa tutaeleza zaidi mambo haya mawasiliano yanakuwaje, lakini mawasiliano ni kitendo cha upashanaji habari baina ya upande moja na upande mwingine. Kwa hiyo inalazimika kila upande uwe active, ili huyo anayekupasha habari na yule anayepokea na wote muwe active, muweze kuongea. Sasa kuna hali fulani Mungu anaweza kuiachilia, unapiga magoti kuliombea jambo, lakini unasikia angalau amani ya moyo, angalau mawasiliano yapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jaribu nisema maelezo mengine ni mtihani wa kiroho unaothibitisha uhalisia wa mtu mbele za Mungu. Ni mtihani wa kiroho unaothibitisha uhalisia wa mtu mbele za Mungu. Na hapo hata shetani mwenyewe anakujua vizuri, maana kwa mtihani huo anakufahamu uhalisia wako ukoje. Unasema umeokoka, unampenda Yesu, ni sawa kiasi gani? Kama ni sawa, unakuja mtihani. Kwa hiyo ni mtihani wa kiroho unaothibitisha uhalisia wa mtu mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu atajivunia wewe kama utashinda jaribu. Namba 3, maelezo ni kipimo au mtihani wa kiroho vile vile unaothibitisha kama mtu anastahili kupewa au kutopewa anachohitaji. Ni mtihani au kipimo cha kiroho kinachothibitisha kama mtu anastahili kupewa au kutopewa anachohitaji. Kwa sababu likija jaribu ndio linabainisha, je, ulichoomba unastahili kupewa ama unyimwe, au kama tayari ulishapokea unyang'anywe. Kwenye jaribu pale ndo watu wanapoteza. Kwenye jaribu unaombewa kanisani, unaondoka na muujiza wako, alafu ukifika nyumbani unashangaa aidha watoto au mume au mke anakuvuruga. Sasa namna utakavyoweza kumudu yale mazingira huku ukitunza muujiza ndio inakuwa kazi kidogo. Inakuwa kazi. Kwa mara nyingi watu wana kama ulikuwa umepewa kitu na unacho, inabidi unyang'anywe kwa sababu umeshindwa kustahimili, umemwaibisha Mungu. Kama umeshindwa kujisimamia, maana yake umemwaibisha Mungu. Kwa hiyo Mungu anapokufanyia kitu anachodai deni, yani Mungu anapokufanyia muujiza au anapokufanyia jambo lolote, sasa hilo ni deni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ukiona amekufanyia kitu chochote, amekupa mke sawa, amekupa nyumba sawa, amekupa hela sawa, kama ulivyoomba, maana yake kuna deni. Yeye anadai nini? Anadai utukufu kwenye hicho kitu ambacho amekutendea. Kwa hiyo kama utakutana na majaribu, maana yake jinsi utakavyoshindwa kumudu utakuwa unqualified, kwa utanyang'anywa kile kitu ambacho umepewa. Maandiko yanasema haiwezekani pete yenye dhahabu ikafungwa kwenye nini? Kwenye pua ya nguruwe, itakuwa sio sawa. Ina thamani kubwa, lakini sasa inaenda kufukua kwenye matope machafu. Hiyo sio sawa. Kwa hiyo ndiyo ilivyo kwamba Mungu anapokupa kitu cha thamani anataka utukufu wake uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anawinda utukufu. Kwa hiyo jaribu ni kipimo au mtihani wa kiroho unaothibitisha kama unastahili kupewa au kutopewa unachohitaji. Kwa hiyo tunacheza na maisha sisi, tunashindwa kuishi na miujiza ya Mungu kwa sababu baada ya kuombewa, baada ya maombi mengi, tunakutana na majaribu. Tunakuja kuibuka vyote tumenyang'anywa, au tunakuja kuibuka vimezuiliwa. Alafu tunaendelea kuweka imani vibaya. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Ni sawa kabisa kwa jinsi ulivyopokea ilikuwa sawa, ila kwa jaribu ulilopewa ilifaa kufanyaje? Kubainisha kwamba haustahili kupewa tena kwa ile jaribu ulilopewa. Kwa hiyo sasa ukiendelea kujenga imani kwa jambo, ukajenga imani juu ya jambo lililokwisha kunyang'anywa tayari, hiyo ni imani hewa. Inapelekea miaka mingi hauoni kinachotokea. Alafu unasema Mungu sasa muongo.
Mbona niliombewa na nikaambiwa napokea, lakini kwa nini hakuna kilichotokea? Maana yake jaribu lilipoingia mambo yalikuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anaweza kukupa, lakini kwa sababu ya jaribu pia ukanyang'anywa. Unaweza ukaona Mungu amemwahidi Ibrahim kwamba atarithiwa na mtoto wake wa kuzaa. Unaona hilo? Lakini muda ulikuwa ni jaribu kwake. Muda ulikuwa ni jaribu kwake. Baadaye akili yake akasema, sasa Mungu, ona mimi ninakwenda bila mtoto na atakaye nirithi ni huyu Eliezeri. Alikuwa na wakili mmoja, kwa maana ya msimamizi wa mambo ya nyumba yake, ambaye unajua kuna nyumba zingine panakuwepo mtu ambaye kwa kweli anajua kila kitu, ukinunua kiwanja wapi anajua, sijui nini, mambo pale nyumbani anashughulikia sana, mara unamwagiza wapi na vitu kama hivyo. Sasa alikuwepo mtu kama huyo. Sasa alipoangalia sasa kwamba kwa uzee huu hivi mimi naondoka bila nini? Bila mtoto. Na atakaye nirithi lazima ni huyu. Kwa nini? Maana yake alikuwa anajaribu la muda. Kwa hiyo unaanza kuona mindset inaanza kubadilika sasa. Ilikuwa imejikita katika kumtumaini Mungu, lakini imeanza kuyumba kidogo. Lakini bahati nzuri Mungu akamsaidia, angalau akaongea naye. Kwa nini? Mawasiliano yalikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini mawasiliano yalikuwepo? Utamwona Ibrahim kila mahali akihamia eneo lingine alikuwa akijenga madhabahu na kulitia jina la Bwana. Kila baada ya muda kama ametoka hapo, ameenda eneo lingine, anajenga madhabahu, analitia jina la Bwana. Kwa hiyo mawasiliano ilikuwa ni lazima yawepo, kwa sababu ni mtu amekaa na Mungu karibu. Haleluya. Lakini kukaa na Mungu karibu haina maana ya kuharakishiwa muujiza. Naomba niongee jambo hili. Kukaa na Mungu karibu haiwi sababu ya kuharakishiwa muujiza. Naomba hilo ulielewe vizuri sana. Si nirudie tena. Kukaa karibu na Mungu sio sababu ya kuharakishiwa muujiza. Muujiza hauharakishwi kwa sababu unakaa karibu na Mungu. Ni lazima mtihani upite. Yaani kuwa mtoto wa mwalimu haina maana kwamba wewe mtihani wako utaepushwa, haina maana utasamehewa mtihani, hapana. Mtihani ni ule ule, ni mtoto wa mwalimu sawa, lakini mtihani wanaofanya wengine wote na mtoto wa mwalimu anafanya mtihani huo huo. Kwa hiyo inawezekana ukaharakishwa, inategemea, au unaweza ukacheleweshewa, lakini Mungu atatenda. Maanake Mungu akiahidi, ameahidi. When God has said, no one can change it. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona jaribu la muda lilipoingia, akaanza kubadilisha mawazo. Sasa atakayenirithi ni huyu, sio tena mwanangu, maana uzee na vitu kama hivyo. Lakini Mungu bado akawasiliana naye. Lakini tunaona wakati mwingine Ibrahim anatembelewa na wageni, alafu akawatambua na akawapokea vizuri, akawafadhili vizuri, wakapata chakula kizuri. Wakati wanaondoka wakatamka neno kwamba mwakani majira kama haya mkeo atakuwa na mtoto. Unajua mke aliposikia alicheka. Unapata picha gani? Kwa nini alicheka? Alicheka kwa sababu jaribu la muda linaonyesha kwamba now it's too late. Walisahau kwamba vitu vyote vinapita, ni Mungu tu asiyepita. Halafu Mungu anaweza kuyabadilisha mazingira, ila mazingira hayawezi kumbadilisha Mungu. Kwa hiyo akacheka kuona kwamba now is too late, nimeshakuwa bibi sasa, inawezekanaje? Wakamuonya, kwa nini amecheka mkeo? Unaona? Kwa hiyo basi baadaye akaamini na wale watu wakaondoka. Baadaye muda ulifika, akapata mimba, akajifungua mtoto, akampa jina Isaka, ambaye ni nani? Ni kicheko. Lakini kabla ya hapo pia kuna jaribu lingine. Huyu Sara baada ya kuonesha kwamba mimi naona ni jioni sana hii, naona kama tunaenda hivi hivi, tutakaa kumsubiria Mungu mpaka lini? Mimi naona kama muda umeisha, ujue. Akamwambia Ibrahim, sasa sikiliza, uzae na aka kabinti hapa, maana aka sio kamini, uzae na aka angalau, maana mimi unavyoniona maziwa hayasimami mpaka niname kupiga deki. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Si unajua wengine bado maziwa yao saa 6. Wengine haiwi saa 6 mpaka ainame kupiga deki, ananyoka vizuri sana. Sasa kwa mtindo huu uzae na huyu. Sasa hilo jaribu la muda. Na mwisho wa siku kweli jamaa kafanyaje? Akazaa mtoto. Akadhani labda Ishmael ndio mrithi. Akasema a, atakaye kurithi sio huyo. Mungu ameandaa maalum, anakuja. Sasa kwenye habari ambayo nilikuwa nimeisitisha, ambayo kwamba baadaye aliambiwa utapata mtoto majira kama haya, Na kweli baadaye alipata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaitwa Jicheke. Yaani watu wasikie nimejifungua, si watacheka? Na kweli hii inakuwaje? Kwa akaitwa Isaka. Lakini jaribu alikuishia hapo. Mungu anakuja kumjaribu, anamwambia sasa sikiliza, Ibrahim unanipenda? Sema ndio. Nitolee mwanao. Sasa kizuri ni kuwa mtii. Sababu kishajua ni Mungu, wasiwasi ya nini? Si unanipenda? Na si unajua mimi ni Mungu. Sasa wasiwasi ya nini? Tolee mwanao. Bahati nzuri Ibrahim alikuwa tayari, huo nao ni mtihani. Alipoonekana kwamba mtihani huo ameuweza na yuko tayari kumchinja, Mungu akaleta kondoo na akamwambia usimdhuru mwanao tena, badala yake yuko kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anathibitisha kile ambacho alisema. Kwa hiyo huwa hatupiti kwenye majaribu hivi hivi. Ukitaka kupita kwenye majaribu, kuna namna Mungu anataka kukutengeneza. Na lazima kuwe na jambo mbele, ndio maana Mungu anakupitisha hapo. Na lengo la jaribu lenyewe ni kumuimarisha mtu. Tofauti na changamoto. Changamoto ni kukusambaratisha tu, ni kukuvuruga tu, lakini jaribu ni kukuthibitisha, ni kukuimarisha. Ndiyo kazi ya jaribu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo unaweza ukaona mambo yako namna hiyo. Ni kipimo au mtihani wa kiroho unaothibitisha kama mtu anastahili kupewa au kutopewa anachohitaji. Kwa hiyo jaribu likija ndilo litakalopima unastahili kupewa au usipewe kile unachohitaji. Jaribu ndio linaamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini changamoto, nimesema hivi, changamoto yenyewe ni jambo linalomweka mtu njia panda, ni jambo ambalo lina utata. Kwa hivyo unachanganyikiwa, nifanye nini? Nifanye nini? Sasa katika Wafilipi sura 4 mstari ule wa 6 hadi wa 7, maandiko yanasema msijisumbue kwa neno lolote, bali msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known to God. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your heart and mind through Christ Jesus. Kwa anasema kwa jambo lolote usijisumbue, bali kwa kusali na kuomba. So kuomba ndiyo kanuni na ndiyo njia kuu ya mteule, ndiyo njia kuu ya Mkristo. Haleluya. Lakini nilisema hivi, kuomba kunategemea na kiwango cha kutafakari. Kutafakari kudogo ama kiwango cha chini cha kutafakari kinazalisha kiwango kidogo cha kuomba. Kiwango kidogo cha kutafakari kinazalisha kiwango kidogo cha kuomba. Kwa hiyo nguvu ya kutafakari inazalisha nguvu kubwa ya nini? Ya kuomba. Kama kiwango chako cha kutafakari kiko juu, basi kinazalisha nguvu ya juu ya kuomba. Hatuwezi kuomba zaidi ya upeo wetu. Kwa tunapoomba tunaomba ndani ya upeo wetu. Kila mtu anaomba kulingana anaona nini. Kila mtu anaomba kulingana amegundua nini. Ndiyo maana wengi sio waombaji, si kwa sababu hawana changamoto, lakini uwezo wao wa kuzigundua ni mdogo. Kwa hiyo wanadhani wako salama. Bwana Yesu asifiwe sana. So the more you meditate, the more you pray. Kiwango chako cha kutafakari ndio kiwango cha nini? Cha kuomba. Muulize mwenzio, una kiwango gani cha kutafakari? Bwana Yesu asifiwe. Kwani Hana kukosa mtoto kulikuwa na shida gani? Kwa sababu tunavyomuona alikuwa anasumbuliwa tu na yule mwanamke mwingine, lakini kwa mume ambaye ndio mtetezi wao wote. Maana amemwambia mimi si bora kuliko watoto 10. Huyu mke mwingine hata kama akikusumbua niangalie mimi. Kama mawifi zako akikusumbua niangalie mimi. Kama sijui kina nani watakusumbua, we niangalie mimi tu. Mimi ndio mwenyewe ndio mtetezi. Hakuna atakaye kuvuruga. Akikusumbua mtu niambie mimi. Na mimi na wewe hatuna neno. Kwa hiyo hata kama huna mtoto, Mimi kwa taarifa yako ni bora kuliko watoto. Kwa anajaribu kuliongea hilo ili ampe amani, lakini Hana hiyo amani haikuingia. Huo usemi ulikuwa mzuri sana, lakini kwa sababu tafakari ya Hana ilikuwa kubwa, alitafakari sana, hakukubaliana na hilo jambo. Kwa hiyo kiwango cha kutafakari, na ndiyo maana alipoenda kuomba, unaona aliomba mpaka akazidiwa uwezo wa kutoa sauti, nguvu ilikuwa kubwa. Kwa nini? Kiwango cha kutafakari. So the more we meditate, the more we pray. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikuruhusu rudie. Bwana asifiwe sana. The more you meditate, the more you pray. Hapo utanena kwa lugha. Kwa hiyo lazima tuwe na uwezo wa kutafakari. Na hii ni kanuni ya mahali pote. Hata shuleni mwanafunzi mzuri ni lazima ajiongeze zaidi ya kile kilichoandikwa kwenye kitabu. Inawezekanaje? Sawa, tumesoma kwenye notice kwamba iko hivi na hivi, lakini inawezekanaje? Ndio watu wanagundua kitu kingine. Na ndio maana kwenye mtihani tunavyojibu, sio lazima ujibu kama ulivyofundishwa, wewe una copy unaleta tu kwamba unajua kuna watu wanasoma wanakalili vile vile bila kuongeza nukta. Halafu kwenye mtihani kweli anatiririka vizuri sana, lakini ukiangalia ni kama amekopi. Lakini shuleni tukienda hatuendi kuchukua na kukalili hivyo, ila tunaenda kupata uelewa. Hapo sio kama utanielewa vizuri. Shuleni hatuendi kukalili, ila tunaenda kupata uelewa. Upewe kanuni ya jambo fulani, alafu utembee na uelewa, ili ukipewa swali ulijibu kutokana na nini? Kutokana na uelewa. Kwa hiyo tunapewa nini? Tunajengewa uelewa. Mwambie mwenzio tunajengewa uelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana tumejifunza. Ndiyo maana tumejifunza hata nataka nimjue Yesu. Maana yake nini? Tupate uelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejifunza kupata nini? Kupata uelewa. Naomba niangalie mimi, kwani watu ndio mmeona leo? Yaani hujaona binadamu tangu umezaliwa ni leo? Jaribu limeanza hapa. Sijaenda mbali, jaribu limeanza. Unaona pastor? Jaribu limeshaanza sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokaa darasani, naomba urudi kwangu sasa. Tunapokaa darasani tunajengewa uelewa. Ili ule uelewa utusaidie mbali na vitabu, mbali na kalamu na vitu vingine, tuwe na uelewa. Ndio maana kuna interview. Interview unahojiwa wewe unaelewa vipi? Nakumbuka interview moja ambayo tulienda kuomba kazi na mtu mmoja. So tulipokuwa pale, nakumbuka walimuuliza mwenzangu, alitangulia kabla ya sisi. Na wakati mwingine kwa wa mwisho ni kuzuri, usipende kulaumu sana kwa wa kwanza wa kwanza. Kwa sababu ukiwa wa mwisho uzuri ni kwamba unapata fursa ya kujifunza udhaifu wa mwenzio. Maana akitoka pale sasa atakuja wakati mwingine mnachangamana mnaongea, pale pale watu ujue, yaani nimeuliza swali hili, yaani ile swali nakwambia lilivyo. Unazidi kupata nini? Uzoefu. Hasa mwenzetu akaulizwa, una uzoefu na kazi hii? Kwanza aliulizwa miaka yako, una miaka mingapi? Alisema na miaka 30 kama na ngapi sio, kama na 8 hivi. Sasa akaulizwa uzoefu wako wa kazi hii ni miaka mingapi? Aliyekuwa na duhoja alikuwa mzungu. Jamaa anasema 1900 years. Unaona ilivyo 1900 years. Maana yake ni miaka 1000 na mia ngapi? Na 900. How old are you? 38 years old. Experience ya kazi hii 1900 years. Unaona changamoto ilipo hapo. Kwa hiyo wakamwandikia pale sawa. Tulipopewa majibu ikaonekana huyu jamaa amekuwa mwongo kwa sababu hajaishi umri huo. Kwa unaona amefanya kazi zaidi ya umri wake. Sasa alikuwa wapi? Alikuwa Roho Mtakatifu au alikuwa ni Mungu? Kwa maana yake ni kwamba tunapata nini? Tunapata uelewa. Huwezi kuomba kama uelewa wako ni mdogo. Na utaomba sawa, lakini maombi yako yatakuwa madogo. Wengi wanaosinzia kwenye maombi, kuna mambo matatu. Moja, inawezekana uchovu umekuwa mkubwa sana kutokana na mbio zake za utafutaji wa hapa na pale. Hapa mjini watu wanashinda na kuepa bodaboda hapa. Kama ni bodaboda, unashangaa kidogo anasinzia kidogo, unashangaa kama yaani alihisi kama atakugonga gari mbele. Kwa hiyo uchovu na mambo mengi, ukiona mtu anasinzia ni uchovu. Namba mbili, mtu anasinzia kwenye kuomba, inawezekana ni pepo. Inawezekana ni pepo zinakuzuia tu usiombe. Lakini namba tatu, kinachofanya unasinzia saa ya kuomba ni kwamba hujui cha kuomba.
Hata kama wamekuambia, lakini uwezo wa kujitafakari mdogo ni sawa na mtu anakula nyama bila kutafuna. Kwa hiyo unameza bila kufaidi ladha yake. Unajua anayetafuna na anayemeza hivi hivi anaipata ladha yule anayetafuna. Sasa kutafakari ni sawa na nini? Ni sawa na kutafuna. Na usipotafakari utafanya vitu ovyo ovyo, lakini ukitafakari inakupelekea kugundua mambo mengine baadaye. Kwa hiyo tuweze kuomba ni tafakari. Ndiyo maana yule Hana alivyoomba ni kutokana na jinsi alivyotafakari. Huku mume wake amemwambia mimi ni bora kuliko watoto 10, lakini tafakari yake inavuka hapo. Alipoenda mbele za Bwana kuomba, aliomba kwa mzigo mpaka mchungaji wake akasema hii too much, huyu atakuwa amelewa siku moja. Kwa sababu unajua washirika tunafahamu, huyu leo mbona naomba kitofauti, anaomba au amekunywa huyu? Na unajua mara nyingine washirika wanasingizia na fulani, bwana tumekuta na kunywa. Sasa kama kuna tetesi hizo au tukuona namna hiyo, zile pombe ni zenyewe. Akamwambia Asha, usimdhanie mjakazi wako kuwa amelewa, ila ninamimina moyo wangu mbele za Bwana kwa sababu ya jambo lako. Ni kwa kadiri alivyojitafakari. Tafakari yake ilibase kwenye maeneo mawili. Moja, yeye kama kweli ni mwanamke, kwa nini akose mtoto? Lakini tafakari namba mbili, akiangalia kazi ya Mungu inavyokwenda imekuwa mbaya. Kwa hiyo aliona watoto wa Eli jinsi wanavyohudumu, mazoea yamekuwa mengi sana, mpaka wanaweza kutenda dhambi ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa hiyo anawaza, ningepata mtoto mimi angemtumikia Mungu. Kwa hiyo alikuwa anawaza vitu viwili, tafakari yake ilikuwa kubwa. Sasa kama una tafakari kubwa, utaomba zaidi na Mungu atakupa kwa kadiri ya tafakari yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So the more you meditate, the more you pray. Our meditation is the source of our prayer. Hallelujah. Kwa hiyo hapa nasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Hapa tuliangalia tofauti kati ya kukusanyika na kusali. Leo hii kuna mikusanyiko tu. Hata hapa kuna watu wamekusanyika. Swali, ni wangapi wamekuja kusali? Bwana asifiwe sana. Wangapi wamekuja kusali? Kwa kusali na kufanyaje? Na kuomba. Kusali na kuomba. Sio kuomba na kuhudhuria. Yaani kuhudhuria na kuomba. Kusali na kuomba. Hapo ndo kuna kazi. Neno kusali wametumia neno nini? Worship. Ndio maana kwenye Yohana 4 ile 19 ukiendelea mpaka 20 na pale, yule mwanamke baada ya kumgundua Yesu akampa maswali. Baba zetu waliabudu mlima ule, na ninyi Wayahudi mnasema hapa ndio panafaa kuabudia. Yesu akasema hamtamwabudu Mungu katika mlima ule wala katika Yerusalemu, kwa maana Baba anawatafuta waabuduo halisi ili wamwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Waabudu halisi ili wamwabudu katika roho na kweli. Naona ya alimwambia mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Hapo nimeanzia mstari wa 25, 4:21, sorry, 4:21. Hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Sasa hapa 20, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Our fathers worship in this mountain, and you say that in Jerusalem is the place where men ought to worship. Unaona, kuna neno worship. Woman, believe me, the hour comes when you shall neither in this mountain nor yet at Jerusalem worship the Father. Ye worship you know not what we know what we worship, for salvation is of the Jews. But the hour comes, and now is, when the true worshippers shall worship the Father in spirit and in truth, for the Father seeks such to worship him. Kwa hiyo kuna neno worshipers, waabudu, yani mtu anayeabudu. Worship maana yake kuabudu.
Ni kitendo cha kusujudia. Kwa hiyo hatuji kukusanyika, ila kwenye kusanyiko liwe ni kusanyiko la ibada, kusanyiko la kuabudu. Wewe hujaona watu wakikaa kwenye viti wanaanza kusemana, wakasema habari za mtu, wananong'onezana, wamekaa kwenye kiti. Unadhani pale ni kuabudu kule? Wamekuja kuabudu. Kule ni kukusanyika. Lakini kuabudu ni tofauti. Na Mungu hawaangalii watu waliokusanyika tu, anawaangalia watu waliokuja kufanyaje? Waliokuja kuabudu. Haleluya. Kwa hiyo sasa anasema kwa kusali na kuomba. Kwa lazima uwe mtu unayesali, unafanya ibada kwa Mungu. Na worship hili ni neno linalotumika kuonyesha heshima ya juu ya Mungu. Na niliongea juzi kuhusu Mungu. Ukisema Mungu, maana yake inawezekana ni jina la kitu chochote chenye nafasi ya juu ndani ya moyo wako. Unaposema Mungu ni jina la kitu chochote chenye nafasi ya juu ndani ya moyo wako. Are you together? Tuko pamoja? Swali rahisi ni hivi: ndani ya moyo wako chenye heshima ya juu kabisa, the top of all, ni kitu gani? Muulize jirani yako, wewe kwenye moyo wako ni kitu gani chenye nafasi ya juu kuliko kingine? Mwingine moyoni mwake mwenye nafasi ya juu kuliko kingine ni mke wake. Kwa hiyo utaona kabisa Mungu yuko juu zaidi ya nani, na ni mke yuko juu kuliko nani? Kuliko Mungu. Kwa sababu ule upendo wako unavyowasiliana naye, unavyomuwaza, alafu tukaangalia Mungu namuwazaje, utaona Mungu ulimuwaza kidogo kuliko ulivyomuwaza mke. Kwa hiyo utaona kwenye moyo kule kuna ambaye yuko juu kuliko kitu kingine. Halo? Hii sayansi nyingine hii. Nini kilicho na nafasi ya juu? Wale washabiki wenzangu wanaoshabikia labda nini Manchester United. Hapa kuna Taifa Stars eh? Hapa Yanga kumbe. Sasa kama mtu, mimi niliona mtu amefungwa kafa. Baada ya kusikia tu goli limeingia kwenye upande wao na kifo. Hivi na jana walikuwa wanacheza timu gani? Matokeo. Hoji ni upi sasa? Yanga ndo wamepigwa. Si wao unasema ndo wanapiga. Ahe. Bwana asifiwe. Sawa. Kufuatilia mambo tunaruhusiwa. Kufuatilia tunafanyaje? Tunaruhusiwa. Kwa sababu tunatoaga mifano kwamba muundo wa watu wanavyocheza kwenye uwanja vile vile ndivyo kuna namna tunaiapply kiroho pia. Kwa sababu kwenye timu ni timu ni mechi, maana mimi ndio mshamba kabisa kwenye mambo. Wanakaa kila timu wangapi? 10 na ngapi? 11. Na upande mwingine hivyo hivyo. Wale si wanakaa kwa namba. Hairuhusi kuingia kwenye namba mwingine, si ndio? Kwa hiyo utaona kumbe kanisani napo ni kama tukitaka tupate ushindi, kila mtu akae kwenye nafasi yake. Golikipa afanye kazi yake kudaka mpira. Hiyo nafahamu kama golikipa anadaka mpira, hiyo najua. Hiyo nafahamu. Siku na kwa beki. Beki ni yule anakaa nyuma. Kwa hiyo hawezi kulaumu kwa nini nimeniweka huko. Yupo kule kwa kazi maalum. Ndio maana kanisa utaona mtu anasema mimi amenifanya mwalimu wa watoto, yani kazi ndogo kweli, yani wengine wazee wa kanisa, mimi amenifanya mwalimu wa watoto, eti ni beki. Umewekwa pale kwa makusudi, kaa kwenye nafasi yako. Kwa hiyo kufuatilia sio mbaya. Sasa nina maana yangu sasa, sio kama nakutaka kukuunga mkono. Kuweka mpira kuwa na nafasi ya juu kuliko Mungu, hiyo hapana tena. Sasa kama mpira ukakutawala, kama ni Yanga ndio kijani, sio? Tukapima tukakuta kijani imetawala moyo karibu wote na karibia kufanana na hiyo. Alafu rangi ya Mungu ina kaeneo kadogo. Wewe ukitaja Mungu ana display Mungu wa kijani tu. Na hawezi kutoa pepo. Si ndio mtumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine hela unaiwaza kwa kiwango gani? Alafu ndio imeathiri moyo wako wote, yani mpaka ukiota unawaza hela. Ukitaja Mungu ana display Mungu hela. Kwa hiyo sasa chunga una Mungu gani? Leo ikiwezekana kama huna Mungu leo upate Mungu leo. Kwa sababu tunajifunza somo. Somo letu tunasema kupambana na changamoto kwa njia nini? Sasa ukiomba Mungu wa karibu ni mpira au Mungu wa karibu ni Mungu wa mbinguni. The creator of the universe. Kama tulivyosikia juzi watu wamefanya sherehe zao, wakaanza na kutoa matokeo. Anasema mmoja amepata, nimeangalia mimi, anasema amepata kura 11, mwingine na kura kama ngapi? 3. Sasa but the God God the creator of the universe has got zero, empty, zero. Alafu anayefuata na moja. Sasa anasema hivi, Mungu amepata zero, na hii ni kwa sababu Mungu sio nini? Sio chochote. Kwa nini? Wana kingine chenye nafasi. Yaani hawajakosea ujue. Na nimeona kuna eneo kwa godless. Yaani godless town ni jiji ambalo halina nini? Halina Mungu. Yaani kuna watu wameshiba mpaka wameharibika. Wameshiba mpaka wameharibika. Lakini Mungu kuonyesha yupo na anaweza kujibu hata kwa haraka sana. Maana ni godless, sehemu ambayo haina Mungu. Kama mmeamua hivyo, ngoja niwaonyeshe kidogo. Sasa nikaona leo wameonyesha mtu mwingine ambaye tena yule aliyeongea anaonekana sasa amepoteza kila kitu. Alafu aongee tena. Sasa nimesikiza mtu mmoja anasema eti kaomba msamaha, sijafuatilia vizuri zaidi maana natakiwa ufuatilie zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama mtu unafika mahali kuna kitu umekijaza kwenye moyo, ukipiga maombi lazima usinzie, kwa sababu vile vipengele vitatu mawasiliano havitafanyaje? Havitakuja. Nilienda haraka, nilisema hivi, ukipita kwenye changamoto au kwenye jaribu unatakiwa kuomba vitu vitatu. Sasa nilielezea nini mawasiliano, sikuelezea vingine. Kingine cha kuomba ni hekima ya Mungu. Ni vizuri sana ukiwa kwenye jaribu kuwa na hekima ya Mungu. Lakini kingine cha kuomba ni nguvu za Mungu, ili uwe na uwezo wa kupita. Maandiko yanasema utapita katika maji mengi, lakini hata kugharikisha. Utapita katika moto, lakini utafanyaje? Utateketea. Manake mawasiliano yanakutia moyo kwamba we pita tu, nitakuwa pamoja nao. Na tumeona mara nyingi unakuta kwenye jaribu na kadhalika, alafu na shangaa unakutana na andiko, nasema mwanangu usiogope, niko pamoja nao. Hayo ni mawasiliano. Kwa hiyo unapata nguvu ya kupita salama. Bwana asifiwe sana. Huko nimerudi nyuma tu kidogo kwa sababu nilikuwa sijakuweka vizuri, nilikuwa nimeruka hapa. Lakini nikasema unapokuwa kwenye jaribu, ukiomba ukataja Mungu, maana yake anakuja Mungu yule yule unayemwabudu, yani yule yule ambaye unamheshimu, yani yule Mungu ambaye akitajwa unaweza ukaruka ugali. Sasa sina maana usitaje Mungu, ninakupa alert tu kwamba wakati wote ukiomba ataitika huyo ambaye ufanyaje, huyu uliyempa heshima ya kwanza. Na amepewa heshima ya kwanza kwenye moyo wako, huyo ndiyo Mungu. Sasa kuna Mungu muumba mbingu na nchi, ndio tunayemzungumza. Kama unamtaka huyo, basi unaanza kufanya operation kwenye moyo wako. Hawa wasiofaa remove, hiki tena remove, hiki tena remove, ili abakie Mungu, the King of Kings. Hallelujah. Ili ubakie na Mungu mwenye nguvu. Oh, the time now is over. Naomba niishie hapa kulingana na muda, tutaendelea wakati mwingine. Mungu akubariki. Now it's 2 past 10. Time over now. Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Unaweza, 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 unaweza Mkombozi. Unaweza, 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 unaweza Mkombozi. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Praise and all the glory. We come together to give you praise and all the glory. We join all the seraphims and all the cherubims. We join with all nations around the world to worship you, Lord, to magnify you, and to lift your name on high. You are worthy in our hearts. You are worthy in our lives. Unastahili utukufu Bwana na heshima. Peke yako hakuna mwingine. Tunasikia kwa kuadhimisha wewe Bwana. Jina lako ni zuri hata kulitaja Bwana, maana ni jina lipitalo majina yote Bwana. Imeandikwa ya kwamba kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Sante Mungu kutupa neema hii. Sante Bwana kuturuhusu tuwe watu wanaolitumia jina lako. Baba, utukuzwe mno na uhimidiwe. Sante Mungu uliyetujalia nafasi hii. Tukitazamana hapa tunaiona kazi yako kubwa uliyoitenda. Asante Bwana kwa kumleta baba huyu, kwa kumleta mama huyu, kwa kumleta binti huyu, kwa kumleta kijana huyu na hata watoto wetu. Tuko hapa kukuabudu Bwana, tuko hapa kusikia mengi kutoka kwako. E Bwana, na ibarikiwe siku njema ulioifanya kwa ajili ya utukufu wako. Tunaendelea kujiachilia mikononi mwako, endelea kututumia utakavyo Bwana. Asante, umekuwa nami hata sasa, nimefikia tamati kwa awamu hii ya kwanza. Tunaomba neema yako ifunike kwa kila jambo linalofanyika. Bwana, ujipatie utukufu, na hii ndiyo ajenda kuu ya sisi kuwepo hapa. E Bwana, utukufu na heshima vina wewe milele yote, kwa jina la Yesu, amen. Shangilie Bwana kwa makofi.